Wako. Mungu anajenga ushuhuda wako, atakapokutendea hata wale wengine ndio watatumiwa na Mungu kushuhudia. Kuna kitu Mungu anatengeza, anajenga ushuhuda wako. Haleluya! Ujapochelewa, jua kwamba Mungu anakutengenezea ushuhuda. Haleluya! Na wakati ushuhuda unakuja, wakati anakutengenezea ushuhuda, lazima kuna mambo unapitia yana uchungu, yanachoma kama miba, lakini anakutengenezea ushuhuda wako.
Heaven
Kuna mambo unapitia ni magumu,
yamekushinda kwake Bwana yanawezekana,
yanaumiza moyo, lakini ndio anakutengenezea ushuhuda wako, anakutengenezea ushuhuda.
maana Bwana anaweza.
Haleluya! Wengine ushuhuda wao kutengezwa, lazima wapitie machungu, lazima wapitie kulia, ndio muujiza utengezwe. Haleluya! Hata mtoto akiwa anazaliwa, mama anahisi uchungu mkali sana, lakini baada ya uchungu anapokea mtoto wake, anasahau uchungu na anaanza kucheka. Haleluya! Na huo muujiza wa Mungu, haijalishi imechukua miaka mingapi, nimetuma nikwambie kwamba ijapochelewa, Mungu alikuwa anautengeza ushuhuda, na sasa hivi umefika, utashuhudia kama wengine, utashuhudia kama wengine, utaanza kushuhudia kama wengine. Haleluya! Tusome Mwanzo 17:15. Ujapochelewa, Mungu anatengeza, Mungu anaongeza hadi ule ushuhuda wako. Haleluya! Kama Sara angepata mtoto akiwa na miaka 24 haungekuwa muujiza. Kama Elizabeth angepata mtoto akiwa na miaka 21 isingekuwa ni miujiza, lakini Mungu alisababisha. Mungu alichelewa ili atengeze miujiza yako, na Mungu amechelewa kwako ili atengeze muujiza wako. Muujiza wako utakuwa na kipekee. Haleluya, haleluya. Mwanzo 17:15, Ibrahimu anasema kwamba mimi nina miaka 100. Haleluya. Mimi nina miaka 100 na mke wangu amezeeka. Nasema wakati miujiza imechelewa, Mungu anatengeza ushuhuda wako. Na Mungu akatokea akamwambia Sara, utakuwa mama wa mataifa, na ni miaka 100 na hana mimba, hana ujauzito, na ni miaka 100, lakini anamwambia utakuwa mama wa taifa, na Ibrahimu utakuwa baba wa taifa. Ijapochelewa, lakini Mungu anatengeza ushuhuda wako, na akatengeza ushuhuda, na Ibrahimu akawa na watoto wengi kwa miaka 100. Naongea na wewe ambao unasema haitawezekana kwa maisha yako, inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Kama ni kazi utapata, kama ni kuolewa utaolewa, na ndoa yako itakuwa ya kushangaza watu, maana wote watakuja kushuhudia ni yule ameolewa, maana kwao hawaolewi.